Tarehe 8 mwezi wa 7 2026, na ni siku moja tu baada ya kufanyika maonyesho ya kitaifa ya biashara ya Sabasaba ambayo yamefanyika pale jijini Dar es Salaam, lakini pia baadhi ya maeneo wananchi wameweza kusherekea siku hii kwa maana ya kuweza kufanya maonyesho katika maeneo yao, na kubwa zaidi kwamba tutakwenda kuweza kuangazia namna ambavyo Watanzania walivyoadhimisha siku ya Sabasaba nchini hapo jana tarehe 7 ya mwezi wa saba, Sabasaba. Na habari za asubuhi bwana.
Salama za asubuhi.
Safi kabisa, habari ya kwako?
Njema kabisa.
Pasipo shaka kwamba maonyesho ya biashara ya Sabasaba yamekufikia.
E, yamenifikia japo sio kwa ukubwa huo, kwamba ukubwa wenyewe naumaanisha ni kwamba sikuenda yale maeneo maalum ambayo yalitengwa kwa ajili ya Sabasaba, lakini yale ya mtaani kwangu yalinifikia.
Kwa hivyo na nyie mlikuwa na Sabasaba mitaani kwenu?
E, ile ya mtaani ile unakuta vitu vimeshuka bei pale mtaani, ndo Sabasaba yenyewe sasa.
Bagia nini maandazi, yani ndo ni sawa na siku ya uhuru vile, siku ya uhuru kwamba si kwamba wote wameshuhudia, lakini kwamba simulizi mtaani, aina stori ambazo zinabadilika zinafanya kwamba
E, e, ndo Sabasaba yenyewe. Naona kama umehudhuria.
umehudhuria vile siku ya uhuru. Basi kama hivyo ndivyo tunaianza siku hii hapa leo bwana, kwa kuweza kuangazia kurasa za magazeti. Mimi ni Francis Godwin, na habari kubwa ambayo tunakwenda kuanza nazo kukusomea kwenye magazeti ya leo, tutaanza na kurasa za mbele, baadaye kurasa za nyuma mahususi kwa ajili ya habari za michezo.
Na mimi ni Emmanuel Manonga.
Na kurasa za mbele bwana, tunaanza na gazeti la Raia Mzalendo, uwazi na ukweli. Gazeti la Raia Mzalendo lenyewe laandika BOT yanunua tani 28 za dhahabu, laandika gazeti hili. Lakini pia TRA yawapigia saruti walipa kodi wake, laandika gazeti hili. Na habari hii bwana, pamoja na hiyo ya TRA kuwapigia saruti walipa kodi wake, tutakuja hapa kuweza kuzungumza na mtaalamu wa elimu ya kodi ya TRA Bwana Paul Wawaranze. Lakini kubwa zaidi kwamba habari nyingine naandika Ecobank ya ng'ara Sabasaba ya wafunda wajasiriamali elimu ya fedha, laandika gazeti hili. Lakini mbunge Kiswaga asema maonyesho ya Sabasaba yaanze ngazi za wilaya kabla ya kitaifa. Huyu ni mbunge wa jimbo la Kalenga Bwana Jackson Gideon Kiswaga ametaka maonyesho ya Sabasaba yaanze huku chini
Yaanzie kwenye ngazi za wilaya huko kabla ya kufanyika kitaifa.
Na
Kwa maana hiyo, kabla ya tarehe 7 tu tunaanzia kwenye tarehe 5, tarehe 6 yaanze kwenye ngazi za wilaya wapi, alafu siku yenyewe, siku maalum ya tarehe 7 ndio ifanyike kitaifa.
hata tunaweza tukaweka wiki moja kabla au mwezi mmoja kabla, yaanze ngazi za chini kabisa, ikiwezekana ngazi ya vitongoji.
Eh,
Wewe umesema bwana jana hujayaona
sijayaona yale kabisa kwamba kwa sababu imepelekwa kitaifa sasa ni mbali kuweza kufika kufika
Dar es Salaam, ndio kwa hivi kwamba yaanze huku chini, watu wafanye nani maonyesho yao huku ngazi ya mitaa, yaje ngazi za kata, yaje ngazi za tarafa, wilaya, mkoa.
maonyesho yao wilaya, mkoa.
Baadaye wale wanaofanya vizuri kwenye ngazi za chini huku waweze kupanda kwenda sasa kushirikisha kuonyesha bidhaa zao katika maonyesho ya kitaifa, ili huko tuweze kuwatoa sasa Watanzania watakao kwenda kufanya maonyesho haya katika ngazi ya kwenda kushiriki katika mataifa mbalimbali sana au kuweza kuonyesha bidhaa zao, kwa sababu yakifanyika katika ngazi hizi za chini, tunao nafasi sasa ya kuweza kuwaibua huku wafanyabiashara huku ambao wanabuni vitu vizuri ambavyo vinafaa kuingia katika soko la dunia, lakini uwezo tu.
Ya kitaifa ya.
Sasa kama watapata, tutawaibua huku ambao wanaweza wakaonyesha wakafanya vizuri, kwamba wanapoenda kule Dar es Salaam, yale si maonyesho ya kimataifa, maonyesho ya Sabasaba ya kimataifa, kule wanaenda kukutana na mataifa mbalimbali, nao wanaonyesha bidhaa zao.
Mm.
Mwisho wa siku kwamba unakuta tunamtoa mfanyabiashara, tunamtoa mjasiriamali wetu hapa kutoka labda huku mabonde kuinama, baadaye anapanda juu eh,
Pandishwa anaendelea kujulikana kimkoa, kutoka kimkoa anaenda kitaifa zaidi.
yeah, na Hii itakuwa fursa nzuri sana na
Lakini naona maonyesho haya kwa upande wa mjini kama vile yako kwa nani kwa kiwango kidogo sana eh. Unajua mimi katika makuzi yangu mimi nimezaliwa kijijini, nimekulia kijijini.
Ndio.
Na katika sehemu ambapo nilikulia katika siku za Sabasaba au Nane Nane pale kijijini lazima kuwe na sherehe, yani lazima kuwe na maonyesho. Tuseme yani sisi tunaitaga ni kama sikukuu ya Sabasaba.
Sikukuu ya Sabasaba.
Unakuta watu wanatoka huko katika wilaya zingine, tunakutana kwenye eneo moja tu, mnakutana pale, mnakuwa kama yani mnafanya kama biashara. Wao wanakuja, sisi tulikuwa tuna hadi kuna ngoma za nani zile za asili, unakuta makabila mbalimbali wanakuja wanajitafutia eneo lao, wanacheza, wanafanyaje. Kwa hiyo tulikuwa yani, kwa maeneo ambayo nilikuwa mimi kule ilikuwa Sabasaba watu wanasherehekea kama ambavyo yani ni kama sikukuu ambayo ipo kabisa kitaifa na inajulikana kila mahali. Nikajua bana, hata nikienda mjini nitakuta kwenye mjini kule pia yenyewe hizo sikukuu zinaendelea.
Kwamba sikukuu kama hizo zinaendelea.
Zipo.
Na sasa zamani bwana, zamani sikukuu hizi kwamba zilikuwa hivyo, na tambua kwamba maonyesho haya ya kitaifa ya biashara zamani zilikuwa sikukuu za Sabasaba, na sikukuu hizi za Sabasaba zamani zilikuwa na mvuto sana, kwa sababu zilikuwa zinaanza ngazi za chini huku.
Kumbe kwa huko mjini bana watu hakuna.
Unamkumbuka baba wa taifa kwamba alienda kule Njombe kwenye ukaguzi wa mashamba ya kilimo, siku za Sabasaba wanakagua mashamba ya kilimo na nini. Sasa kupitia siku za Sabasaba kwa zana ile ya zamani, Sabasaba ilikuwa ni sherehe kubwa sana, lakini kwa sasa kwamba iliweza kuondolewa Sabasaba kuwa maonyesho ya kibiashara ya kimataifa, lakini sisi tuna Nane Nane.
Kibiashara kimataifa,
Sasa kumbe Nane Nane ingetumika kama maonyesho ya kibiashara, alafu sisi tukabaki na ile Sabasaba ya zamani ambayo watu wamezoea, tarehe 7 mwezi wa 7 sikukuu ya wakulima ikabaki vile.
kibiashara ya wakulima.
Na naungana na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kalenga Gideon Kiswaga ambaye ametaka maonyesho haya yaweze kurudi hadi ngazi za chini kabla ya kwenda kitaifa ili kuweza kuibua wafanyabiashara.
Maonyesho ya Sabasaba ya biashara kwa yanafanyika pia hata mikoani, kwa sababu tukiangalia hata uchumi wetu wa mikoani nao umekuwa ukikua. Kwa hiyo maana yake tukianza kuyaonyesha kwenye ngazi ya mikoa, maana yake pia tunawaingiza Watanzania wengi kwenye ulimwengu wa biashara, hasa kimataifa. Wanaanza kuzoea kushiriki maonyesho mbalimbali ya biashara kimataifa. Unajua nchi mbalimbali zimekuwa zikijitangaza kupitia maonyesho ya biashara. Utasikia kuna maonyesho ya biashara Guangzhou, maonyesho ya biashara New York. Kwa hiyo Watanzania wamekuwa si watokaji sana, lakini tukianza kuwaonyesha kutoka chini, maana yake wataanza kufunguka na kujua kwamba sio tu wawe limited kwenye mikoa yao, lakini wanaweza kwenda kimataifa pia.
Hii yote ni ziara pia ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kukuza diplomasia nchini, kuenda nchi mbalimbali, na ndio tumeona hii matunda haya. Unafikiri kwamba ziara zake zimekuwa na tija kiasi gani?
No, ziara za Mheshimiwa Rais zimekuwa na tija kubwa sana. Kwanza alipoanza kwanza kutengeneza ile filamu ya Royal Tour, dunia ilimjua ni nani, na amekuwa akifanya ziara mbalimbali kwenye mataifa mbalimbali akishirikiana na wakuu wa nchi mbalimbali kutangaza nchi, kutangaza utalii, vivutio kwenye madini, kwenye kilimo. Ndio maana sasa tunaona wawekezaji wengi sana wanakuja kusajiliwa na kile kituo chetu cha TIC cha uwekezaji Tanzania, wakitafuta fursa mbalimbali kuja kuwekeza nchini katika sekta mbalimbali. Hiyo ni kazi ambayo imefunguliwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe Daktari Samia Suluhu Hassan.
Amini kwamba ubunge ni vitendo. Huyu ni mbunge wa jimbo la Kalenga Jackson Gideon Kiswaga ambaye tumefanya naye tathmini ya hali ya usalama ambayo imeweza kujitokeza. Natambua kwamba palipo na usalama wananchi wanafanya shughuli zao katika hali ya utulivu zaidi.
Ndio.
Lakini pia amezungumzia ziara za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan nje ya nchi, namna ambavyo inafungua Tanzania, kufanya kwamba Tanzania si kisiwa tena, bali Tanzania inaendelea kujitangaza na kupitia maonyesho haya ya Sabasaba. Anatamani kwamba maonyesho haya ya kibiashara Sabasaba yaweze kushuka mpaka ngazi za chini, ili yanapofika siku ya Sabasaba basi na hawa wa huku wa chini waweze kwenda kuonyesha maonyesho yao. Inawezekana pia Tanzania kuna wabunifu wakubwa sana, bidhaa za Tanzania zinapaswa kuweza kuuzwa nje.
Lakini jana pia tumezungumza na Bwana Arata Nganyagawa. Huyu bwana ni mwanaharakati lakini pia mkulima, pia mwanasiasa kutoka pale Njombe, na alitamani kwamba siku hizi pia ziweze kufanyika kama zamani, zirudi chini huku ili kuchagiza wakulima.
Kwamba zirudi huku chini kwenye ngazi za chini huku
Lakini baada ya kumsikiliza mbunge wa jimbo la Isimani, eti Isimani, jimbo la Kalenga, twende tumsikilize Bwana Arata Nganyagawa juu ya tathmini ya ujumla ya maonyesho haya ya Sabasaba.
la Kalenga.
Bwana Aratanga, habari za wakati huu?
Ni njema sana.
Ndio.
Habari za Iringa bwana?
Aisee, Iringa ni kwema kabisa, tumeamka safi na hakuna chochote ambacho kimezuia kutoamka.
Naam, ni jambo zuri sana kwa kweli.
Habari za huko Njombe?
Njema, nimefurahi kusikia hewani yuko bwana Kiswaga.
Ndio.
Mheshimiwa Kiswaga amepata umaarufu ghafla baada ya wananchi kuuliza swali zuri kwa Kihehe. Swali la kimkakati. Kwa kweli imeleta raha sana.
Ya, unafahamu wananchi wetu kila kukicha kwamba wana jambo jipya.
Naam, naam.
Na tambua kwamba siku zote anasema anayejua changamoto za vijijini anaishi kijijini.
Naam, ni sahihi kabisa.
Na ndivyo ilivyo kwamba anayejua changamoto ya wakulima ni mkulima mwenyewe.
Naam, ni sahihi kabisa.
Na ndio maana hata siku hizi za Sabasaba wengi wanatamani kuona kwamba siku za Sabasaba zinafanyika katika ngazi za chini ili kuweza kuendeleza tamaduni zilizokuwapo kama zilivyo sherehe za uhuru, kama zilivyo sherehe nyingine, kwamba wanatamani zifike chini huku ili kuweza kumhamasisha huyu mkulima. Sasa labda nini tathmini yako juu ya siku hii ya Sabasaba kwa ujumla? Nini ambacho mtazamo wako ukilinganisha na thamani hizo ambazo inawezekana sisi hatukuwepo au ulikuwepo, mlikuwa mkifanyeje?
Nilikuwepo. Ni kweli ndugu mtangazaji na mwandishi, ni kwamba ile maana ya Sabasaba kwa kweli tumeiua kabisa Tanzania, na kama nilivyosema jana ni kwamba tumegeuza ni siku ya kulala, ni siku ya kupiga usingizi, wala si ya kufikiri juu ya wakulima, kwa sababu wakati wa Nyerere kweli alifanya kwamba iwe ni siku ya wakulima kufurahia kazi yao, kutangaza zana mpya zilizogunduliwa, yani kulikuwa mazao mapya ambayo yameingizwa nchini kutoka sehemu mbalimbali duniani au mazao yaliyoboreshwa. Leo hii Sabasaba ni sikukuu ya kulala usingizi, na hapa lazima kwa kweli niseme kama wabunge wangekuwa wanaweza kufikiria, bora hii sherehe basi tukafuta ibaki tu siku ya kufanya kazi kuliko kusema ni Sabasaba siku ya kulala. Hatuwezi kulala kwenye nchi ambayo tumechoka namna ya uchumi, na sababu ya kuifanya Sabasaba ianze kwenye vijiji kule chini, kwenye kama kweli inashindikana kule chini, basi tuanze hata kwenye wilaya. Kwenye wilaya kuwe na maandalizi mazuri sana ya Sabasaba, watu waonyeshe utaalamu wao, ukulima wao na zana bora zilizogunduliwa kwa wakati mwafaka.
Na unafikiri kwamba kama itaanza ngazi za chini zaidi inaweza ikamshirikisha mwananchi hususan mkulima mwenye siku yake kuona kwamba anaitumia siku hii kwa ajili ya kuweza kubadilishana mawazo ya kilimo, lakini pia kwa ajili ya kuweza kubadilishana mbinu za uzalishaji na nini?
Ndio, ni kweli kabisa. Yani mwananchi kama akianzia huku chini kwenye ngazi ya vijiji huku itamsaidia sana. Unajua, kama kwa mfano matokeo ya Nane Nane tu ambayo inafanyika kwenye kanda yameleta mabadiliko makubwa sana kwa wakulima. Je, ingekuwa kwenye wilaya ingekuwa ni bora sana? Kwa mimi naichukulia kwa mfano Nane Nane ni sikukuu ya serikali zaidi ya watumishi wa umma ili waweze kuenjoy siku 7, wajekaa wapate posho na nini. Wakati Sabasaba ilikuwa inamgusa mmoja kwa moja mkulima, anakuja wanacheza ngoma zao, utamaduni wao na chakula chao, kila kitu kilikuwa ni kitu kizuri. Kwa hiyo nadhani tuhamasishe, tuanze tena upya pale ambapo tumejikwaa.
Hata Nganyagawa, usiondoke hewani, ngoja tukuunganishe na wanaharakati mwingine tuweze kuijadili kwa pamoja siku hii ya Sabasaba.
Asante sana.
Ngoja basi hapa hata akiwa hewani tuweze kumcheki Bwana Yeriko Nyerere. Ya, tayari tushampata. Habari ya kwako?
Salama kabisa, karibu. Naongea na nani?
Hapa ni Matukio Daima na hewani unaye Bwana Arata Nganyagawa kutoka pale Njombe. Nafikiri kwamba ni vyema mkasalimiana wanaharakati kwa wanaharakati. Karibu sana, msalimie Bwana Arata Nganyagawa.
Asante sana Kamanda Nyagawa.
Naam,
Sasa vizuri.
Habari ni njema sana, habari za huko?
Nakushukuru sana bwana. Habari za Makambako?
Njombe mjini.
Ah, Njombe.
Ni Njombe mjini mheshimiwa.
Nashukuru sana bwana, hapo ni nyumbani hapo bwana. Nimesoma Makambako Azimio hapo hapo Njombe, tulikuwa tunakuja tunapiga sana mpira hapo.
Ah, karibu sana bwana, karibu tena Njombe mheshimiwa. Nani sijui?
Naitwa Yeriko Nyerere, mshirikina kutoka Mbutu Block E.
Ah, sasa kabisa wanaharakati, nakushukuru sana.
Karibu sana bwana.
Ndiyo, asante sana.
Ndio. Bwana Yeriko Nyerere, tulikuwa tukizungumzia dhana ya sikukuu za Sabasaba ukilinganisha na zamani ambapo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipoianzisha siku hii ilikuwa ni wakati wa kuweza kumwezesha mkulima, wakulima kwa wakulima kuweza kubadilishana mawazo na kuweza kujua namna ya kuboresha kilimo, lakini kwa sasa sikukuu hizi za Sabasaba zimekuwa ni siku za kufanya tofauti na vile ambavyo imekubalika. Nafikiri kwamba kitu gani kifanyike ili kufanya sikukuu hizi za Sabasaba ziweze kurejea kama zamani?
Ninadhani kuna mabadiliko fulani serikali iliyafanya na kutoka kwenye sherehe za Sabasaba kuwa za wakulima na wafugaji, wakajaribu kuzidailuti kwenye sherehe za Nane Nane. Mwisho wa siku wakapata kitu kinaitwa sherehe za, yani kama vile shughuli za kibiashara, ni kama vile sherehe za wafanyabiashara, kwa sababu ukitazama mazingira ya zinavyofanyika, ukienda pale Sabasaba, nitumie mfano Dar es Salaam, ukienda pale Sabasaba huji kuona mfanyabiashara wa aina yoyote, huji kuona mkulima wa aina yoyote, kwa maana ya hawa wakulima wa kawaida, utakuta ni maonyesho zaidi ya kibiashara, labda utakuta ya miundombinu na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo inakuwa ni nani sana ya, kuna mabadiliko makubwa sana ya kinane ya aina hii ya sherehe. Labda pengine upande wa serikali wanaweza wakatupa maana halisi ya mabadiliko haya, walikuwa wanataka kutafsiri nini, lakini dhana ya Sabasaba ilikuwa ni kwa ajili ya wakulima. Tulikuwa tumezoea, unajua dhana ya wakulima ni nini? Unaweza kukuta, tutumie mfano mzuri sana, makabila makubwa ya Wasukuma ilikuwa baada ya kufanya mavuno yao walikuwa wana kama kujipongeza, wanafanya sherehe kubwa za kujipongeza ikihusisha kuoa na yaani watu wanafanya shughuli za kuoa na kuishi vizuri zaidi, ni sherehe. Sasa huku kwetu imekuwa ya kibiashara zaidi huku baada ya mabadiliko haya ya kidunia, mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Serikali wanaweza akatuambia tafsiri halisi ya haya mabadiliko walikuwa wanakusudia nini, lakini mimi ukiniuliza nitakwambia Sabasaba ni shughuli ya kibiashara zaidi, ya maonyesho ya kibiashara zaidi.
Okay. Na ukiangalia baadhi ya maeneo bado, pamoja na kwamba serikali imeelekeza nguvu katika kuwa maonyesho ya kibiashara, lakini bado baadhi ya maeneo vijijini huko ukienda wanafanya kwa mfumo ule wa Sabasaba ya zamani, kwa maana bidhaa za kilimo, kuonyesha, kufanya uuzaji wa mazao, kufanya sherehe za uuzaji mifugo na nini. Mfano, ukienda mkoani Iringa eneo la Pawaga, wao bado wanafanya Sabasaba kama siku ya wakulima. Kwamba unafikiri kwamba kuna haja sasa sikukuu ya Sabasaba ambayo inaonyesha bidhaa za kibiashara ikaenda Nane Nane, alafu Sabasaba ikabaki kama Sabasaba ya zamani?
Ninafikiri tunahitaji tuendeleze kile ambacho kilikusudiwa wakati tunaanzisha siku hii muhimu, inatakiwa tukiendeleze. Na hizi sherehe actually haziwazi za Tanzania tu, mara nyingi huwa ni kalenda ya kidunia. Sasa ni lazima tujitahidi tuendeleze kile ambacho wenzetu walikusudia kukianzisha. Kwa maana ya tafsiri mikoani, kama bado hiyo inaendelea, hiyo ni jambo jema. Sherehe zile kimsingi hazikutakiwa kuwepo mijini, kwa mfano kama Dar es Salaam, ziende vijijini, ziende ambako wanalima, ziende Dodoma, ziende Iringa, ziende Rukwa, ziende Songea, ziende na maeneo mengine ambako kilimo halisi ndiko kinakofanyika. Huku kwingine huku tuendeleze na sherehe zetu za Sabasaba, za Nane Nane ambazo na wafanyabiashara na maonyesho mengine, ndio haya tunaweza tukaendelea.
Kwako Bwana Arata Nganyagao, nini mtazamo wako juu ya sherehe hizi za Sabasaba?
Ya, kwa kweli kama alivyosema Yeriko, ninaona kuna hoja hapa kama sio Tanzania tuamue kwamba tuwe na sikukuu ya wakulima ambayo itahusisha wakulima pamoja na ubunifu mbalimbali kuhusiana na zana pamoja na mazao yao. Wakati wa Nyerere kama tulivyosema, Kulikuwa na ushindani mkubwa sana wa wakulima kuonyesha bidhaa zao nzuri, kuleta kwa mfano wakulima wazuri kutoka kule Zimbabwe na maeneo mengine duniani ili waje washiriki. Hichi kinachofanyika kweli Nane Nane ambao wameona kama ndio chenyewe hiki duniani pote kinafanyika. Ukienda kule China, ukienda nchi za Ulaya mbalimbali, utakutana na maonyesho hayo ya biashara pamoja na ujuzi mbalimbali. Hii sasa ndio sisi tunataka tuige kule, wakati sisi kwa kweli hiyo haihusu sana wakulima. Wakulima walitakiwa wabaki na hii zao muhimu. Kwanza iunganishwa na jambo kubwa ambapo iunganishwa na uanzishwaji wa chama cha TANU, chama ambacho kilipambana sana kuhakikisha nchi inakuwa huru. Sasa uhuru tayari miaka 60 tu tayari tumeshasahau kwamba kuna mahali ambapo lazima tukae kwa pamoja tujadili juu ya wakulima.
Ndio. Na unafikiri sasa, nafahamu kwamba chimbuko hasa la sikukuu ya Sabasaba kihistoria kwamba lilianza mwaka 1954 wakati Tanganyika African National Union ilipopandishwa tarehe 7, na ndipo ambapo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walipoadhimia sasa tuwe na sikukuu hii muhimu kitaifa kwa ajili ya kuadhimisha maendeleo ya uchumi na biashara. Sasa tuna haja ya kuweza kurejesha huko ili kuweza kuleta dhana sahihi ya siku hii.
Ni lazima turudi, kwa sababu wewe ufikirie kwa mfano miaka ya 70 ambapo kulikuwa na vijiji bora sana kule Iringa, kulikuwa na vijiji kama Lulanzi, huko Njombe kulikuwa na Wangama, Igosi, kule Makoga, vijiji bora sana vilikuwa na matrekta miaka ya 70, matrekta ya maana, harvester. Leo tumerudi kule pawatila na majembe ya ng'ombe, ndio yani unakwenda kule Nane Nane kufundisha jinsi ya kutumia pawatila ambazo hazina uwezo. Ni kilimo cha watu wa eneo ambao udongo sio mzito, uweze kutumia pawatila. Kwa mfano milimani Njombe, sehemu ambazo zina milima utatumia labda huko kwenye mabonde ambapo udongo ni mwepesi kidogo. Kwa hiyo nadhani tumerudi nyuma kwa hatua kubwa sana. Tuna sasa hivi watu wanaendelea kulima kwa ng'ombe sana sana, matajiri kidogo, lakini wengi bado wanashika kilimo cha jembe la mikono, kitu ambacho miaka ya 70 tayari Nyerere aliwahi kuwa alishaanza kuhamisha watu kwenye fikra ya jembe la mkono kuelekea kwenye matrekta ya kisasa ili waweze kuzalisha zaidi. Leo hii tumekwama.
Bwana Yeriko Nyerere, kwamba kipindi kile cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambacho bila shaka mimi na wewe Yeriko Nyerere hatukuwepo, tuwe wa kweli, historia ya kipindi hicho na sasa, kama kipindi cha nyuma kikarudi sasa, unafikiri nini matokeo yake kwa kizazi cha Gen Z kinaweza kikamudu mazingira sasa kuwa kwa mazingira ya kipindi hicho kuwa sasa?
Inawezekana tu ikiwa dhamira ya kweli ya sera ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ya sasa kama itaamua kubadilika kutoka mfumo tulionao sasa na kwamba tuwe na fikra mbadala. Nimefurahi hoja ya kaka yangu Nyagawa, amezungumza kitu muhimu sana kwamba wakati zinaanzishwa hizi sherehe tulikuwa tuna mtazamo wa maonyesho ya zana za kilimo na mazao ya kilimo kwa ujumla, ambapo tulikuwa tumefika kwenye daraja la juu kabisa. Miaka ya 70 tulikuwa tupo na miundombinu ya kilimo au tupo na zana za kilimo za kisasa, matrekta na kadhalika. Lakini leo hii tunapozungumza, baadhi ya maeneo bado watu wanaishi katika zama ambazo ni kama tumerudi nyuma hatua milioni huko nyuma. Watu wanatumia zana za jembe la mkono. Mimi hata kijijini kwetu kabisa, yani kijijini kwetu kule Iringa Maduma, manake ng'ombe ndio dhana muhimu ya kilimo. Unaweza ukajiuliza, hivi nyinyi kweli mtakuja kufika karne ya 21 hii mmefika bado mnatumia zana hizo ambazo zilikuwa ambazo hata miaka ya 70 zilikuwa tunaanza, mwalimu alikuwa ameshaanza kuziondoa, lakini bado Chama cha Mapinduzi ambacho kwa miaka yote kimekuwa kikitawala kimeshindwa kuleta sera thabiti ambazo zinaweza kuwasaidia wananchi kutoka katika eneo. Kwa hiyo dhana ya sherehe za Sabasaba zinatakiwa ziende na mabadiliko ya dunia mpya. Wenzetu China na maeneo mengine ambako wanalima, Warusi kule, wa Ukraine kule wanalima sana duniani, basi kilimo chao ni kilimo cha dunia mpya, sio hiki hapa tunachokiona leo. Ni kilimo cha dunia mpya, wanatumia zana, wanasayansi wamebuni zana za bora kabisa za kilimo ambazo zinaweza kuleta tija.
Unaweza kukuta pengine mtu kwenye eka moja akavuna mpaka gunia 100, lakini leo mtu analima eka 20, eka 30, eka 40, anakuvunia gunia 10, 15. Unaweza kujiuliza ni nini? Alafu wanategemea waweke misukule ndio iwasaidie kwa ajili ya kuongeza mazao. Hiyo biashara tushatoka huko, tushatoka. Tufanye biashara ya kilimo kuwa biashara ya kisasa duniani. Miaka ya 70 sisi tulikuwa tunailisha sehemu kubwa ya Afrika, tulikuwa tunailisha sehemu mpaka Sudani Kusini, mpaka Ethiopia tulikuwa tunauza mahindi kutokea tena wasichojua ni kutoka Iringa, mahindi ndio yalikuwa yanalimwa kwa kiwango kikubwa sana. Tunalisha maeneo yote kusini, SADC na wapi, lakini leo tunahitaji msaada kutoka nje. Unaweza ukajiuliza tumefika, tumetoka wapi na tuko wapi? Alafu mtu anakwambia CCM itatawala milele, CCM iena iena. Sasa huyu anajielewa huyu?
Na unafikiri sasa Bwana Yeriko kwamba nini wajibu wa wabunge wetu ambacho ni chombo cha kutunga sheria na wao ndio wana uwezo wa kuweza kufanya mabadiliko ya sheria mbalimbali hapa nchini?
Hamna bunge, hamna bunge. Bunge la Chagulaga hili, hamna bunge. Tunahitaji tupate wawakilishi wanaojielewa watakao kwenda kutetea wananchi. Mimi nimeshiriki uchaguzi ule inaitwa buba. Kwa hiyo hamna kitu mle. Huwezi kutegemea bunge hili lije litetee wananchi. Bunge hili kazi yake itatetea serikali, ambalo sio wajibu wa kibunge wala sio wajibu wa kisheria kwa mujibu wa uanzishwaji wa bunge. Bunge ni chombo cha uwakilishi wa wananchi, lakini kwa bunge hili ninavyoliona mimi, hili bunge kwa miezi zaidi ya 10 linafanya kazi, chombo cha serikali. Kwa hiyo hauwezi kutegemea kwamba italeta mabadiliko yoyote katika nchi hii.
Ndio. Kwa upande wa kwako Bwana Aratanga Nyagawa, nini wajibu wa bunge katika kuhakikisha kuwa sheria hizi na taratibu mbalimbali ambazo zilikuwapo na sasa zimebadilishwa zinapata kurejeshwa, turudie katika adhama zile?
Kama alivyosema YERIKO Nyerere, mimi naiona kabisa namna ambao wanapatikana wabunge. Wabunge wengi wanapatikana kwa hisani, kwa ajili ya kusifia, kuimba mapambio na kusifia. Jambo hili linatuchelewesha kwa sababu hatupati wabunifu, wabunge sahihi. Yaani tunapata wabunge ambao nguvu zao za fedha kwa mfano ndio zinawapeleka bungeni. Yaani kama ni maskini mwenye elimu nzuri, mwenye mawazo mazuri, kupata nafasi hiyo sasa hivi ni ngumu. Kwa hiyo unapokuwa na aina fulani ya bunge namna hiyo, mimi sioni kama ni msaada. Msaada mkubwa ilikuwa ni kuwa na katiba mpya katika taifa hili, liweke utawala bora sahihi, yaani watu great thinkers watokee katika taifa hili, wawe ni wabunge, wawe ni watendaji kwenye idara mbalimbali katika serikali. Hapo sasa tutapata watu wenye akili ya kuleta mabadiliko makubwa kwa wakulima wa Tanzania. Leo hii Tanzania inasifiwa kuwa na ardhi kubwa sana, square mita laki mita kilomita laki tisa na kitu ni yani utajiri mkubwa. Ukipita nchi hii mpaka unaogopa. Lakini kweli tunaendelea na kilimo cha mikono, tumesahau mambo muhimu ambayo yanaweza kuivusha taifa ili kwenda kwenye ulimwengu wa juu kabisa kabisa. Hiyo ni sehemu moja ambao wenye nguvu duniani.
Na tukirejea kwako Bwana Yeriko Nyerere, kwamba wakati tunatamani kuona kwamba Sabasaba zinarejeshwa chini huku ili wakulima waweze kunufaika na Sabasaba hizi, lakini pia kwa upande wa kwenu nyie wanaharakati na baadhi ya wanasiasa, kama hamtaki hata hii Sabasaba kufanyika, siku ya Sabasaba nyie mnapanga kwamba watu waandamane. Ndivyo ambavyo baba wa taifa alivyoianzisha hii siku, ilikuwa ni kwa ajili ya mpango wa maandamano.
Jambo la kwanza niseme, kwa maoni yangu nafikiri sherehe za Sabasaba zirudishwe chini, zianzishwe katika ngazi ya mitaa na vijiji.
Ndio.
Hasa ngazi ya mitaa ambako maeneo ndiko ya kilimo zaidi. Maeneo ya mijini ambako kilimo hakifanyiki ziondolewe, ziende vijijini. Tunataka zifanyike. Leo Iringa ni eneo muhimu sana la kilimo cha parachichi, kilimo cha mazao ya biashara kama misitu na mambo mengi. Huko ndiko sherehe ziadhimishwe kwa kiwango kikubwa sana. Maeneo kama ya Njombe ni maeneo ya kilimo kizuri sana cha parachichi na kadhalika. Maeneo ya Rukwa maeneo mazuri sana ya kilimo cha mahindi. Maeneo sijui ya Shinyanga huko, maeneo kadha wa kadha, mpunga unalimwa sana huko, ndio tunataka ziadhimishwe. Dar es Salaam hatutaki kuona hizo sherehe zinafanyika. Dar es Salaam ni miji ya kibiashara, tuletewe sherehe za kibiashara ndizo ziadhimishwe hapa kwetu.
Otherwise issue ya maandamano ni issue ya kikundi tu kidogo tu katika nchi ambacho hakifikiri juu ya taifa la kesho. Chenyewe kinafikiri kwamba kinaweza kikaamka leo, kesho mabadiliko yamepatikana. Hakitaki process. Ni kizazi ambacho chenyewe hakihitaji mchakato, kinahitaji matokeo. Yaani kiamka asubuhi matokeo yapo. Sasa ni aina, wana haki ya kikatiba, wana haki ya kila kitu, na bahati mbaya jana hawajaandamana kama walivyotarajia. Ni wao, sisi hilo halituhusu. Tunachoangalia ni nchi iko salama, na mambo mengine tunaweza kuyapambania katika njia za kidiplomasia, katika njia nyingine.
Kwa hichi ambacho labda kimefanyika jana kwa Watanzania kutokubali, hata wale ambao walikuwa wakikubali kipindi hicho kuweza kuingia barabarani, kutokubali kuingia barabarani, hii inatoa picha gani kwa vijana wa Kitanzania?
Cha kwanza, it's a failure ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho ndio kilikuwa nyuma ya maandamano haya. It's a failure kwa kiwango kikubwa kwa diaspora, na failure kwa kiwango kikubwa kwa wanaharakati ambao kwa pamoja walikuwa wanayadrive hayo maandamano kupitia chama chao cha Chadema. It's a failure kwa sababu haikutimia kile walichokuwa wanakitaka. Jambo la pili, tuwashauri kwamba njia za kudai mabadiliko ziko nyingi sana, lakini ziko njia za kikatiba na kisheria. Njia za kikatiba na kisheria ni njia ya mazungumzo ambazo pengine ndio mwangaza ambao katiba yetu iliweka kwamba kuwepo na shughuli za kisiasa ambazo watu wanaweza wakafanya siasa, wakafanya mazungumzo, wakapata pa kuzungumzia. Nafikiri njia za mazungumzo ni muhimu zaidi, njia za hoja ni muhimu zaidi kuliko njia ambazo pengine wenzetu walikuwa wanachagua. Njia ya kwanza walijaribu ya kwanza ambayo kimsingi ilikuwa inaelekea au ilikuwa inatenda mapinduzi ambayo ilikuwa ni kinyume cha katiba, na mwisho wa siku Watanzania 518 wameuawa. Unaweza ukaona watu aina hao bado walikuwa wanataka kuleta kitu kingine. Kwa hiyo mimi sikubaliani kabisa na njia ambazo wanaharakati wanazitumia katika kudai mabadiliko. Nakubaliana na njia ambazo zinatuleta mezani mazungumzo. Watu waelewe historia ya nchi hii. Hatukupata uhuru kwa njia ya mtutu wa bunduki, wala hatukupata uhuru kwa mtu yeyote kumwaga damu. Tulipata uhuru kwa njia ya mazungumzo. Ilikuwa ni dialogue. Watu wamezungumza UN, watu wamezungumza hapa Tanganyika, na mwisho wa siku uhuru umepatikana. Watu wamekwenda Langley, wamekwenda kule Uingereza, wamekwenda wamezungumza, wamedai uhuru. Yalikuwa ni madai. Unafikiri kwa nini Tanzania hatukuingia na mtutu wa bunduki, lakini nchi zingine ziliingia? Na wakati huo Tanzania imesaidia nchi zingine za Kiafrika zikaweka makambi zao pa kupambania huko kwao. Ni kwa sababu ya historia ya nchi yetu. Nchi yetu haijawahi kuonja mageuzi kwa njia ya mtutu wa bunduki. Kilichotokea tarehe 29 ni laana. Ni laana ambayo kwa kweli itatutafuna kwa kiwango kikubwa sana, na tuombe yasije yakatokea kwa aina yoyote. Na hii ni alert kwa chama tawala na serikali kwamba wakati wa kuleta mabadiliko tulete wakati jua linawaka, tusisubiri jua lizame. Tusisubiri jua lizame. Nchi hii ni yetu sote, sio ya chama kimoja, wala sio ya Chama cha Mapinduzi, wala sio ya ndugu wa Chama cha Mapinduzi, ni ya Watanzania wote. Chama tawala ambacho ndicho kilichoshika madaraka kina wajibu mkubwa wa kuonyesha kwamba lazima mabadiliko yapatikane kwa sasa. Na bahati nzuri Rais Samia ameshadeclare kwamba yuko tayari kuleta katiba. Jukumu letu kama wanaharakati na wanasiasa ni kushinikiza jukumu la rais litimie, kushinikiza Chama cha Mapinduzi kisimkwamishe rais kuleta katiba mpya, kwa sababu tunafahamu sisi tuko ndani, rais anaweza kawa na lengo lakini chama chake ikawa kina malengo tofauti. Chama cha Mapinduzi kinanufaika sana na mfumo uliopo, kinanufaika pakubwa sana. Kwa hiyo kuleta katiba mpya lazima kitaleta upinzani mkubwa. Yaani ni hoja Rais Kikwete alikwamishwa na Chama cha Mapinduzi kuleta katiba mpya 2024 na 14. Kwa hiyo hata Rais Samia ni lazima tumueleze kwamba tunahitaji katiba mpya, atuletee katiba kama alivyotuahidi, atuletee katiba mpya, mchakato wa katiba mpya. Na watu waelewe mchakato wa katiba mpya, hii nchi ina watu milioni 60, milioni zaidi ya 70 sasa hivi kwa mujibu wa takwimu za tume yetu ya sensa inatuambia tupo karibu milioni 70 sasa hivi. Sasa milioni 70 haiwezi kutokea kikundi kimoja cha kisiasa kikasema chenyewe hakitaki mazungumzo na basi kila kitu kitakwama.
Au haiwezi kutokea kikundi kimoja tu kikasema chenyewe kina hold mazungumzo, kwamba chenyewe ndio kina mamlaka ya kusimamia mazungumzo. Hapana, nchi ni ya Watanzania wote. Vyama vya siasa vinayo haki, lakini havina haki ya kuhold mjadala wa mabadiliko ya nchi hii. Wajibu wao ni kuzungumza, wajibu wao ni kutende wajibu wa kikatiba. Shughuli za kidini zifanye kazi yao, makanisa yafanye kazi yao, misikiti ifanye kazi yao. Lisitokee kanisa ama msikiti utakaojipa jukumu la kumiliki mchakato mzima wa mabadiliko ya nchi hii. Tuseme kwamba nchi yetu ni yetu sote, twende kwa pamoja tukatafute mabadiliko ya nchi. Kila mtu mabadiliko yatamhusu na kila mtu atanufaika na mabadiliko haya, na watu wakubaliane kwamba mchakato wa mabadiliko ya nchi unapoanza ama unapotokea, lazima kuna watu wataumia. Hakunaga mabadiliko yanayokuja watu walikuwa wamenyooka tu. Kwa hiyo naweza nikatoa maoni yangu hivi.
Kwa upande wa kwako Bwana Alatanga Nyagawa kutoka Njombe hapo, kwa kile kilichokusudiwa jana na baadhi ya wanaharakati na kile kilichotokea, nini mtazamo wako?
Ndiyo, kwa kweli mtangazaji, nashukuru na mwenzangu ameongea kitu, lakini mimi ninaiongelea kwa kona tofauti kidogo. Jana Dar es Salaam kulikuwa na hofu kubwa. Watu mbalimbali walinunua chakula juzi na kuweka ndani, na miji ya Dar es Salaam ilikuwa ni tupu. Sasa maana yake nini? Kuna madhara makubwa sana yametokea jana ambayo pengine Chama cha Mapinduzi hakiwezi kusema. Mataifa mbalimbali yalikuja kwenye maonyesho ya biashara, yalitegemea yafanye biashara pamoja na kuonyesha bidhaa zao. Maelfu ya watu wamejifungia ndani, usafiri ulikuwa ni mgumu, magari yalikuwa mengi, mji ulikuwa msafi mno. Sio msafi kwa sababu watu wanataka kufanya usafi, ni msafi kwa sababu kulikuwa na hofu kubwa kwamba isije akatokea aliyotokea tarehe 29 mwezi wa 10. Kwa hiyo maana yake kwa taifa tumeleta sura mbaya kwamba nchi hii ni kweli walikuwa wameandaa maonyesho ya kibiashara ya kimataifa, lakini pia maonyesho hayo yamezungukwa na jeshi kila mtaa, kila kona, na silaha nzito. Jambo hili haliwezi kutupeleka mahali salama, ni kwamba imeleta hofu. Kwa hiyo tunaishi kwa hofu kubwa kuliko uhuru ambao tulizoea. Hatukuzoea kuona mabunduki manene manene yako barabarani na magari ya washawasha yako barabarani. Kwa hiyo ni maonyesho gani ya Sabasaba ambayo yamefanyika jana? Kwa hiyo kwangu mimi kama mwanasiasa na mtafiti wa mambo mbalimbali, tumefeli pakubwa sana, na wale vijana walioanzisha vuguvugu hili 50% wamefaulu, wamepata, kwa sababu yaani kushinda sio lazima uwe umesababisha watu waandamane. Walioandamana jana ni wanajeshi na magari ya serikali, na fedha za serikali nyingi sana zimetumika kwa ajili ya kuzuia aina yoyote ya maandamano jana. Kwa hiyo maana yake maandamano yamefanyika indirect. Jambo hili lazima tukae mezani tuone tunaendeshaje nchi. Leo unakaribisha mataifa mbalimbali kuja kwenye maonesho, mwisho wa siku watu waje. Nina imani pengine kama tutakuwa kweli, waziri husika kwenye mambo ya kibiashara atatoa takwimu, tuweke statistics tuone mwaka jana maonesho yalikuwaje na mwaka huu outcome yake ni nini. Kwa hiyo mimi kabisa kwenye hili naiona kabisa kwamba taifa lazima tukae mapema haraka sana chini ili tuweze kuwa na katiba na maongezi, maridhiano ya kitaifa.
Na kwako Alatanga, unafikiri kwamba kwa nini sasa watu waliopo nje wanadaiwa kuweza kusukuma kuweza kufanyika vurugu na sisi sio hitaji la Watanzania walio wengi?
Ni kwamba mimi nimekuwepo nje miaka mingi na ninajua kwa nini watu wa nje wanasukuma hili. Wanasukuma kwa sababu ukiwa nje ya nchi ndipo unapoweza kuona uzuri na mateso wanaoona watoto wako wa nyumbani, wenzio, ndugu zako waliopo nyumbani, kwamba nyinyi Watanzania mnaonewa 1, 2, 3. Hao viongozi ambao wako madarakani ndio wanaiba mali, wanaleta huku Marekani, wanaleta Sweden, wanaleta Switzerland, wanapeleka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mtu wa nje anajua zaidi kuliko sisi tuliopo ndani.
Tuje kwako Bwana Yeriko Nyerere, umemsikia vyema Bwana Alatanga Nyagawa?
Nimemsikia vyema sana.
Nini mtazamo wako?
Na nakubaliana na hoja zake nyingi, nakubaliana nazo. Bado tunayo nafasi kama Watanzania kutafuta mabadiliko. Mabadiliko tunayotafuta hapa ni ya aina gani? Watu waelewe. Tunaposema tunataka mabadiliko ya mabadiliko ni ya aina gani? Cha kwanza tunahitaji katiba mpya.
Katiba mpya hii ndio itakayozaa mifumo yote katika nchi ambayo tunaamini ni mifumo kandamizi, itakuwa mifumo imara ambayo itaweza kutusaidia, kwa maana ya mfumo wa uchaguzi hasa hasa ndio unaotukutanisha kwenye mjadala mkubwa. Mfumo wa uchaguzi lazima ubadilike, iwe tunapenda ama hatupendi, mfumo wa uchaguzi lazima ubadilike. Na hili sio la leo, nilianza na tangu na tume ya Jaji Kisaka, ilianza tangu wa azimio la Zanzibar lililovunja azimio la Arusha na kuzaa mfumo wa vyama vingi. Ilishauriwa tusiingie kwenye uchaguzi kabla ya katiba mpya, kwa sababu katiba tulionayo leo hii, katiba tulionayo leo ni ya Chama cha Mapinduzi, yaani ni ya chama kimoja. Katiba tulionayo leo hii, katiba tulionayo leo ni ya Chama cha Mapinduzi. Na kuonyesha hilo, naweza nikakupa mfano. Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi taifa, hata wilaya, tutumie kwanza taifa, mwenezi ana uwezo wa kumwamrisha IGP na IGP akatenda. Mwenezi wa mkoa anaweza kumwamrisha RPC na RPC akatenda. Mwenezi wa wilaya anaweza kumwamrisha OCD na OCD akatenda. Huo ni mfumo wa chama kimoja, ni mfumo wa kikoloni ambao ni mfumo tunaita mfumo wa kuatamia, ni mfumo wa kidola. Kwa mfumo tulionao na katiba tulionao leo, huu mfumo wa uchaguzi tulionao, Chama cha Mapinduzi sio chama cha siasa, ni muunganiko wa vyombo vya ulinzi na usalama ndio unaounda Chama cha Mapinduzi kilichoshika dola. Yaani ni vyombo vya ulinzi na usalama vilivyoshika dola, ila vinavaa magwanda yale ya CCM. Ni ngumu sana kwa mfumo wa leo, hata mngeleta chama cha papa au mkamleta papa wa Roma hapa, mkamleta Mtume Muhammad wa Maka aje agombee Tanzania, kaka anapigwa asubuhi tu.
Bwana YERIKO Nyerere kwamba
Haji kushinda mtu.
Bwana YERIKO Nyerere kwamba kabla ya uchaguzi huu, uchaguzi uliopita, kwamba vyama vya siasa nchini viliunda umoja wao maarufu kama Ukawa. Unafikiri kwamba kuna haja ya umoja huo kuweza kuimarishwa ili kuwa na vyama vyenye nguvu tofauti na sasa ambavyo vyama kwa vyama mna vyama kwa vyama hamuaminiani? Chauma hawaamini Chadema, Chadema hawaamini Chauma. Sasa tunaweza tukaipata katiba mpya kama vyama kwa vyama, baadhi ya vyama mnaitwa vyama rafiki vya CCM.
Jambo la kwanza niseme, kama mtu naamini katika demokrasia, kama mtu naamini katika demokrasia, usiamini katika muungano wa vyama. Muungano wa vyama maana unafifisha mawazo ya vyama vingine. Kila chama kilichosajiliwa Tanzania, kuna vyama 19. Kila chama kilichosajiliwa Tanzania maana yake kina ideology ya kwake. Ideology ndiyo imani. Yaani mimi huwezi kuniunganisha na Muislamu au ukaniunganisha na Mkatoliki au ukaniunganisha na Mlokole ukasema twende tukafanye ibada sehemu fulani. Hapana. Vyama vya siasa ni imani. Kila mtu amepewa uhuru wa kuwa na imani yake. Katika zile imani sita za kisiasa, ujamaa, ubepari, ubepari wa kijamaa ama ujamaa wa kidemokrasia ama ujamaa wa kati, zote hizo ni imani. Kila chama kina imani yake. Huwezi kuchukua chama, tutumie mfano Chadema kinaamini katika mrengo wa kati, ukichukue ukipeleke pengine kwa ACT kinachoamini ujamaa wa kidemokrasia, useme mfanye siasa, utapoteza. Na actually utakuwa umeua, yaani utakuwa umeua ile dhana ya vyama vya siasa. Huwezi ukamchukua Chauma kunaamini katika mlengo wa kati kulia, ukasema hivi uviunganishe na Chadema ambacho kinaamini mlengo wa kati, hamwezi kufanya siasa. Kwa hiyo mimi binafsi mimi sio muumini wa masuala ya muungano, na nimekuwa nikipinga kwamba no, nchi yetu imeruhusu mfumo wa vyama vingi, kila chama kilete mawazo yake, watu wafikiri. Watu wafikiri. Hii dhana ya kwamba tuungane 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 tukamtoe fulani, mkishamtoa hiyo serikali haiwezi kufikia miezi 3. Yaani mkishafanikiwa kuitoa CCM nyinyi mlioungana, na kuambia serikali hiyo haitatawala miezi 3, itaanguka. Kwa hiyo bado na kazania tuimarishe vyama vya siasa, kila chama kiimarishe nguvu zake, kila chama kilete ushawishi wake, na vyama vikiwa vikubwa vya siasa hivi vya upinzani hivi, vitatokea vyama vikuu viwili vitatu vya upinzani vitakavyogawana hawa wanasiasa au wanaofanya siasa au wanaoamini katika siasa watagawana katika vyama hivi, na mwisho wa siku mtapata the strong opposition party ambayo inaweza ikashiriki siasa za nchi.
Duniani kote hakunaga muungano wa vyama. Mnaungana katika lipi? Labda muungane katika kwamba mmepata ushindi, lakini ushindi wenu hauwezi kuwagarantii kuunda serikali. Ndio huwa tunaingia, tuna kitu kinaitwa coalition ambayo mnakubaliana kimkataba kwamba wewe na tunaungana hapa ili tupate idadi ya kura hizi, halafu tuunde serikali. Wewe utashika uwaziri mkuu, wewe utashika pengine wizara ya fedha, zile wizara nyeti. Na baada ya malengo yale, yaani mkishaungana malengo yenu ya kisiasa na itikadi yenu hamuiui. Kwa hiyo ile Ukawa, mimi nataka nikueleze kwa sababu nilikuwa sehemu ya Ukawa, nilikuwa sehemu ya wanamikakati, nilikuwa sehemu ya washauri wa chama taifa. Ninafahamu kwamba mimi kutoka moyoni Ukawa ile ingeshinda pap, tungeshinda hivi. Tulikuwa tuna matatizo makubwa sana ndani, kwa sababu kuna mambo mengi tulikuwa hatujafanikiwa kuyaunganisha na kuweka mtazamo wa pamoja. Tulikuwa tuna kitu kinaitwa Chadema kama chama ambacho nacho kilikuwa kina mfumo na malengo ya urais kama ilivyo. Tuna kitu kinaitwa CUF, kilikuwa nacho kina malengo kama yalivyo hivi. Tuna mtu alikuwa anaitwa Lowassa ambaye amekuja akiwa na mfumo wa urais, akiwa kila kitu, halafu yule ndio tukaja tukampa akawa mgombea, akaja kazivaa hivi vyama vyote. Kwa hiyo vyama vyote hivi vikaitika juu ya Lowassa. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji tukae mezani tusuke baadhi ya mambo. Kwa hiyo mimi ukiniambia juu ya muungano wa leo na kesho, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kupinga 2025 walikuwa wamependekeza hebu tujaribu kuweka mgombea mmoja, nikamwambia no, mgombea mmoja hapa tutashindana hapa kesho. Hata sasa kulikuwa kuna aina fulani ya kwamba aidha huko tunakokwenda, nikasema lazima tukae chini, lazima tukubaliane, tuandike haya mambo kwamba tunakwenda kwenye muungano, tunaungana katika, yani tuungane katika jambo, sio mnaungana tu kwamba mnaungana kama chama mnaungana, mnaungana katika nini? Kama ni swala la katiba mpya, tunaungana juu ya katiba mpya, hilo jambo linawezekanika. Tutaungana juu ya katiba mpya, tutadai katiba mpya, tukiipata kila mtu akaendelea na shughuli zake. Tunaungana katika urais. Urais huu hauunganishi kaka, mtagombana tu. Aliyeshika urais atawapigia chini na atawafreeze wote duniani kote. Mkiwa watu watatu wanne mnapigania urais, aliyeshika madaraka akishika cha kwanza huwa anawauma wale wenzake wote. Nenda fanya, soma historia kote. China, tukianzia China, Mao alikuwa na jamaa zake akina nani, akina Roy J, walikuwa watu watatu, majenerali watatu waliofanya mapinduzi, wakafanyisha mapinduzi, wakamuondoa Deng na nane, wakafanya mapinduzi pale, wakakubaliana kwamba ataingia mmoja atatoka mwingine. Mao alipoingia cha kwanza aliwamaliza wenzake wote. Hivyo ndivyo dunia ilivyo. Dunia kote hamwezi kuwa majiant wawili mkakubaliana mkashike madaraka, halafu kishashika madaraka mseme tutaachana huyu. Kikwete ilikuwaje? So alikuwa amekubaliana kwamba kutoka wewe ataingia huyu. Mtu alipoingia akamalizana naye. Duniani kote madaraka ni kitu kingine, madaraka ni ulimwengu mwingine. Yaani madaraka ni kitu kingine kabisa kabisa. Usije ukaingia kwenye gentleman agreement inayohusu power, utaondoka wewe ambaye hujashika madaraka. Kwa hiyo kwenye madaraka kila mtu akapambanie, ayashike madaraka, atawale anavyoweza yeye, amalize muhula wake, wataingia na wengine. Ndivyo dunia inavyokwenda. Na mimi naamini katika demokrasia. Demokrasia kila mtu apigane anavyoweza yeye. Ndio tafsiri ya demokrasia.
Bwana Arata Nganyagwa, tumemsikiliza vizuri hapa Bwana Yeriko Nyerere.
Ameongea vizuri sana.
Kwako wewe unafikiri kwamba kwa hali ya sasa ya vyama vya siasa nchini Tanzania na hitaji la Watanzania kuwa na katiba mpya, tuna uwezo tukapata katiba mpya nje ya Ukawa?
Hapana, kwa kweli lazima tuungane kama vyama kwenye katiba, kwenye agenda ya katiba tuungane, vyama vyote viungane, kwa sababu isiungane, lakini CCM isiungane, kwa sababu CCM sio chama cha siasa, CCM ni chama dola. Kwa hiyo hiyo CCM ilishakufa siku nyingi, bado tu usalama wa taifa, jeshi na nini, lakini vyama vingine hivi vingeungana kwenye swala la katiba na wanaharakati wengine wote, tuwe na katiba nzuri, nadhani tunaweza kuondoka tukasonga mbele.
Na unafikiri sasa kwa nini vyama kwa vyama kila chama hakimwamini mwenzake nchini Tanzania, hususan chama cha Chadema na chama cha Chauma hamuaminiani? Sababu nini? Na nyinyi wote ni vyama vya upinzani ambao mna lengo la kushika dola.
Ni jambo zuri sana. Unajua hata kutokuaminiana hapo ni mwendo mzuri.
Kwamba sasa mtu mmoja lazima afanye kazi vizuri. Unajua hata kuanzisha ujamaa wa aina ya zamani kwamba sasa mtu mmoja mwenye nguvu atalisha taifa. Mimi hoja ya Nyerere nimeipenda sana kwamba nasema kila chama kifanye kazi kwa bidii kwenye mambo ambayo yanawezekana kuungana, tuungane. Kwa hiyo mimi naamini kama Chadema wakifanya vizuri, kama Chaumma watafanya vizuri, wakaanzisha matawi huko vijijini, CUF wakafanya vizuri, ACT wakafanya vizuri, Watanzania wataenjoy. Mbona Marekani wana mfumo kama huo? Vyama haviungani ovyo ovyo, vinaungana tu kwenye kuunda serikali. Ikionekana pengine chama kimoja kimeshindwa kukosa uhalali wa kuunda serikali. Kwa hiyo mimi naamini kwamba vyama vifanye kazi. Hii ya kusema tunaungana, unaweza kuungana na chama cha mfukoni, ni chama tu kipo Dar es Salaam au Dodoma tu kinaomba kuungana, alafu kinapata uongozi bure tu ambao hawajafanya kazi. Mimi niko na imani kwamba kila chama kifanye kazi, kionyeshe makeke yake, kishafanya vizuri, ndio tuone ndio tuende tufanye kazi. Yeah.
Okay. Kwa upande wa kwako Yeriko Nyerere, kwamba tunaona vyama vingi nchini Tanzania changamoto kubwa ni uchumi. Nyie kama chama cha Chaumma mnaamini vipi katika tone tone ambayo inafanywa na chama cha Chadema kwa ajili ya kujiimarisha kiuchumi?
Dhana ya uanzishwaji wa vyama vya siasa ambayo wamiliki ndio walioanzisha mifumo hii ya kidemokrasia ilikuwa ni vyama vya watu, vyama vya wanachama, vya Wanatanzania au vya watu au vya umma, kwa maana uendeshwaji wake ulikuwa unategemea zaidi michango ya wanachama. Lakini katika dunia mpya vyama vimebadilika, kwa sababu siasa ya leo ni pesa. Hakuna siasa ambayo unaweza ukaifanya ukasema ni ya kujitolea. Kujitolea kisiasa kuliisha tangu tulipoanza siasa za 2015. Mfano Tanzania, ndio watu walikuwa wanajitolea, wanaacha familia zao, wanaacha kila kitu, wanakwenda kufanya shughuli za siasa, wanajitolea. Lakini dunia leo iliyobadilika, chama cha siasa chote kile ni pesa. Huwezi kufanya siasa bila kuhitaji pesa. Kwa hiyo inafika kipindi sasa vyama vinahitaji wafadhili, vyama vinahitaji watu wanaoweza kuweka pesa ili mwetu mfanye siasa. Hapa ndipo sasa mgogoro uliopo, kwa sababu uadilifu kwa viongozi umekuwa ni mchache sana kwa viongozi wanaoviongoza vyama. Hilo ndio tatizo linakuja kutokea, kwamba pesa inaweza ikatoka, kwa sababu katika nchi za Kiafrika watoaji pesa hawataki kujionyesha. Yaani mtu yuko kwenye mfanya biashara anataka ichangie Chaumma, hawezi kwenda hadharani asema naichangia Chaumma, kwa sababu tunajua makanizimu ya chama dola ni kushughulikia watu, mtu yeyote anayesapoti chama cha upinzani. Kwa hiyo leo mtu akijitokeza akasema nimeichangia Chaumma, maana yake mtu huyu ametangaza vita na makanizimu za Chama cha Mapinduzi, kwa maana ametangaza vita na TRA, ametangaza vita na TAKUKURU, ametangaza vita na polisi, ametangaza vita na kila kona na mahakama. Kwa hiyo watu wanatoa kimya kimya na hawataki kutoa in account, yani hawataki kutoa kupitia account. Wanamfuata kiongozi, bwana, mimi nachangia hiki, nachangia milioni 200 hii, mkafanye siasa, mkaitishe mikutano, mkafanye vikao huko. Sasa mgogoro mkubwa unakuja kwenye uadilifu. Sisi Chaumma, nitakupa mfano. Sisi Chaumma tumeonyesha mfano kwamba tunaweza kudili na uadilifu wa viongozi perpendicular. Umeshuhudia juzi katibu mkuu wetu amemesa hapo kwenye uongozi. Ni kijana mzuri sana, ni mwanachama mzuri na kiongozi mzuri sana, lakini amemesa hapo kidogo tu kwenye masuala ya uadilifu wa pesa, tumempiga chini. Huko Chadema imetokea juzi Kigoma, mgogoro mkubwa sana, wanamtuhumu mwenyekiti wao kupokea mabilioni ya mapesa na hayajafika kwenye chama, lakini wanalificha picha kwa sababu wao kwao kwa miaka karibu 20 wamekuwa wakipambana juu ya uadilifu. Leo ukiambiwa makamu mwenyekiti ni mwizi, itakuwa ni skendo kubwa. Wanalificha, lakini wanalifunika, we bado moshi unafuka. Na sisi tumewaambia, kwa sababu sisi ni wanasiasa na ni wapigania haki, tutaidai haki ya uwajibikaji wa Heche mahali popote pale. Tutatembea na mtungi, tutahakikisha moto hauzimi. Kazi yetu ni kuchochea tu moto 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 mpaka uwajibikaji utokee, kwa sababu hoja hii imeanzia kwao wenyewe. Alimeianzisha Lema, akaja Leonard ambaye ni mkurugenzi wa fedha, akaja Boniai ambaye ni mwenyekiti wa kanda, akaja Sugu ambaye ni mwenyekiti wa kanda ya, na hao wote wana ushahidi kwamba wamempeleka Heche sehemu kwamba kachukue hela pale ili tukafanye shughuli za chama, pesa haikufika. Sisi wenyewe tulipoona hayo tulimbana katibu mkuu kwenye chama chetu, tukamweleza bwana, 1 2 3, pesa hii Hiki chama bado ni kichanga, mwenzetu umepata pesa hii, kwa nini haijaja kwenye chama? Na bahati nzuri katibu wetu alikuwa mtu muungwana, akasema jamani, naomba nikae pembeni nipishe shughuli za kiuchunguzi na uwajibikaji mwingine. Njia hiyo tunataka vyama vyote vipite, sio njia mbaya, ni njia nzuri, lakini ina miiba. Lazima kila mtu apite, ili kama kweli anataka kujipima kwamba ni chama kinachopigania haki, kinachopigania uwajibikaji. Kwa hiyo hilo tumewaachia Chadema, lakini hatuwaachii hivi. Kazi yetu ni kusogeza kuni, kazi yetu ni kusogeza mtungi wa gesi. Tutahakikisha uwajibikaji unapatikanika. Wizi hauwezi. Tutapataje nafasi ya kuikemea CCM kama ndani hatuwezi kuzuia haya mambo?
Sasa bwana Yeriko Nyerere, kwamba umeeleza namna ambavyo chama cha ukombozi wa umma Chaumma, namna ambavyo mmeweza kupambania ufisadi na uadilifu ndani ya chama chenu, kwa aliyekuwa katibu mkuu Bwana Salum Mwalimu kukaa pembeni kwa tuhuma za ubadhirifu. Lakini pia umesema Chadema nako moshi unafuka na mtalivalia njuga. Swali langu kwamba pilipili ya Tanga we ya kuashia nini?
Unaposema vyama vya siasa, labda nitoe somo kidogo. Vyama vya siasa vyote vilivyosajiliwa ni mali ya umma. Hilo lazima watu walielewe. Chama cha siasa chochote kilichosajiliwa kwa mujibu wa sheria za Tanzania ni mali ya umma. Mali ya umma maana yake ni mali ya Yeriko, ni mali ya Alatanga, ni mali ya mtu yoyote yule anao wajibu wa kuhoji na kusimamia na kukosoa na kufanya kila kitu. Watu wakielewe hiyo. Ndio maana vyama wameweka vigezo vya vyama vinavyofika kwenye level fulani vinapata ruzuku. Chaumma leo tunapata ruzuku karibu milioni 17. Hiyo ruzuku ni mali ya umma. Mtu yoyote anatakiwa kuhoji uadilifu wa Chaumma kupitia zile pesa ambazo ni kodi za wananchi. Chadema unapokiona ni mali ya umma, ni mali ya umma, lazima tutakihoji popote pale, iwe unapenda ama upendi, tutahojiwa na tutakuwajibisha.
Lakini mwenyewe Yeriko kwamba umechapisha kwenye mtandao wako tiketi ya ndege kwamba huyu ambaye anatuhumiwa kwamba hayupo hapa. Hii inatoa picha gani?
Inatoa picha kwamba tuko naye perpendicular, popote tutakapokimbilia sisi tuko naye. Utaendaje Ubelgiji kati kati ya vuguvugu ambalo chama chako na wewe mwenyewe mlikuwa mkiyapalilia maandamano? Siku ya maandamano wewe unakimbia unakwenda Ubelgiji, maana yako unawatelekeza Watanzania. Wale ulikuwa ukiwahamasisha waende kuandamana, wewe unawakimbia, unatafsiri gani? Haya, kati kati ya hilo jambo hilo kuna tuhuma zako za ufisadi. Wai hujajibu? Ulijitetea kwamba tumalize kuzika kwanza msiba wa dereva. Dereva amezikwa, wewe umevuka Sirari, umetokomea Nairobi, Nairobi unaenda Ubelgiji. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba wewe si mwadilifu, na kama si mwadilifu unatakiwa uwajibishwe, na kama huwezi kuwajibika mwenyewe utawajibishwa kwa nguvu, kwani ulizaliwa kuwa kiongozi? Kwa hiyo ni wajibu tu wa wanachadema na wajibu wa Tanzania wote ambao tunaamini Chadema ni mali ya umma, tunaamini Chaumma ni mali ya umma, kama tulivyoshughulika kwa pamoja juu ya swala la Salum Mwalimu ndani ya Chaumma, ambapo Chadema yote ilikuwa imeweka makao pale Chaumma, inapalilia Salum Mwalimu awajibike. Ndivyo tunavyoungana huko huko kwao kuhakikisha Heche na genge lake wanawajibika.
Bwana Alatanga Nyagawa, ukiwa kama mwanachadema, kwa kiasi gani unaungana na Yeriko Nyerere wa Chaumma katika kuhakikisha kwamba makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa Bwana Heche anawajibika kama alivyowajibika katibu wa Chaumma Bwana Salum Mwalimu katika tuhuma za ubadhirifu wa fedha?
Ndugu mtangazaji, kwa kweli mimi mpaka sasa ninaona tu kwamba kwa Bwana Salum pamoja na Heche bado zinabaki kwa tuhuma, na tuhuma huwezi ukazifanyia kazi sasa, kwa sababu kama kwa mfano Salimu anatuhumiwa kwamba amechukua hela, kuchukua hela za umma za chama ni tuhuma kama tuhuma nyingine. Maana yake hatua inayofuata atakayesema kwamba kweli ameiba ni vyombo vya dola, pale ambapo ushahidi utapelekwa kwenye tafsiri za kimahakama au kwenye ngazi mbalimbali za chama, atakiri kwamba jani mwenzenu kwa kweli niliiba. Kama kwa mfano kwenye chama angekwenda front akasema kweli tuhuma hii ni halali, basi tuna haki ya kuanza kusema kwa kweli tumemweza. Lakini Mpaka sasa mimi naamini bado ni tuhuma, kwamba anatuhumiwa, maanake anakaa pembeni kwa maana ya kutuhumiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku akijitetea kwamba sikuiba, maana yake ikabidi chama kimsafishe kwamba hakuiba. The same applies to Chadema. Kama kweli huyo Heche aliiba, chama kina taratibu zake, kitafanya utafiti, kitafanya vikao, ikishajiridhisha kitampeleka kwenye vyombo vya chama vyenye maamuzi, lakini pia ikiwezekana, sababu ni mali ya umma, watapeleka kwenye umma kwamba jamani, hapa kuna shida, mahakama itafsiri wizi ni jambo baya, lazima ufungwe, lazima urudishe fedha za watu. Kwa hiyo kitu hicho mimi nakiona kama ni jambo ambalo ni la hisia zaidi. Lakini ndugu mtangazaji na wasikilizaji, kuna swala hili la michango hiyo tone tone na michango mingine ambayo vyama vinapewa, kama alivyosema mwenyewe kwamba okay, kuna michango watu wanaweza kukupa bila hata kusema, mimi nakupa milioni 500, nenda kafanya kazi, kazi yako ni njema sana. Wanachoangalia wao sio hela imefikaje, kwamba je, ile mikutano unayofanya inawakilisha mawazo yangu, ile hoja zangu. Ukienda vyama vingine, nenda kule Angola, kulikuwa na mambo kama haya haya. Akina Savimbi walikuwa wanapewa hata msaada wa silaha na bunduki makubwa, mabomu, ili waende kufanya siasa, ili waweze kupiga kwenye lengo. Kwa hiyo hili kama ulivyosema, kunahitaji umakini mkubwa sana juu ya misaada. Misaada unampa nani? Na wewe unayetoa unaogopa kwamba sitaki jina langu litaje, lakini nakupa milioni 200, alafu uzunguke unasema nyinyi msiwe na mashaka, mimi nilileta milioni 200 kwa kiongozi wenu ili afanye. Pengine ile ni msimamo wa taifa wa CCM, inawezekana tu wa CCM akaenda akachochea ili vyama visambaratike. Kwa hiyo mimi niseme kwa kweli, lazima tuwe wa kweli katika hili. Kuanza kutuhumu ni sahihi, lakini kuhukumu hapana. Mimi kuhukumu sina maneno, lakini kuhukumu hapana, ni msimamo wangu.
Anataka Nyagawa kwamba tumeona upande wa Chauma ni tuhuma tu ambazo hakuna mtu mwenye ushahidi na hakuna sehemu ambako Salum Mwalimu alifikishwa mahakamani na mahakama ikathibitisha kwamba Salum Mwalimu amechota pesa ndani ya Chauma baada ya kutuhumiwa. Salum Mwalimu mwenyewe kwamba alisema kwamba mimi nakaa pembeni na huyu bwana Kigaila aweze kuchukua nafasi yangu. Lakini pia tuliona kama sikosei mwaka 70 na ngapi ambapo Ali nani Mwinyi aliweza kukaa pembeni baada ya tuhuma, na si viongozi wa kwanza hawa kuweza kupisha wanapotuhumiwa. Kwa nini Heche?
Mimi habari ya Heche, kwa sababu angejitokeza mtu mmoja kwenye Chadema, mjumbe wa kamati kuu angejitokeza hadharani akasema, jamani, tunamtuhumu Heche kwa moja mbili tatu, mjumbe wa halmashauri kuu, ingekuwa ni chanzo halisi sana cha taarifa kwamba huyu anayesema ni mjumbe wa kamati kuu. Ndio nikwambia ndugu mtangazaji na wasikilizaji, mwaka 2015 kulikuwa na uchaguzi Songea. Mshindi wakati huyu makamu wa rais anagombea ubunge pale Songea mjini pamoja na Advocate Mbogolo. Mbinu ilikuwa wakati uchaguzi unafanyika siku 2 kabla, alijitokeza mtu akasema, jamani, watu wa Chadema, sisi tulileta milioni 400 hapa kwa ajili ya mawakala, mmepata hizo hela? Wanachama wa Chadema walihamaki na kuacha vituo bila kulinda, na Mbogolo alikosa ubunge ambao ilikuwa 100% anashinda. Kwa hiyo mimi nasema baadhi ya tuhuma ni serious, lazima uwe unaweza kuwajibika. Mbona kama ndio hivyo, kama tungekuwa kila tuhuma unaruhusiwa kuwajibika, mbona rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mtoto wake huyu wanamtuhumu mambo makubwa sana. Kwa nini hajasema basi na mimi naacha urais kwa sababu mtoto wangu ametuhumiwa, au mimi nimetuhumiwa kwamba nimefanya moja mbili tatu? Au mawaziri wengi sana Tanzania wametuhumiwa kwa tuhuma hizi za kusikia sikia tu hizi, lakini tumeona hawajachukua hatua. Kwa mimi ndio nasema jamani, tuhuma sio moja kwa moja kwamba ukituhumiwa basi unaachia. Kuna tuhuma nyingine zinasukwa na watu wataalamu ambao ni wataalamu wa propaganda duniani.
Sasa bwana Arata Nganyagawa, kwamba Kati ya mwaka 1976 na mwaka 1977 aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani kipindi hicho Mwinyi aliweza kujiuzuru kutokana na mauaji ya wazee kule Shinyanga.
Ndio.
Unakumbuka hiyo?
Nakumbuka vizuri sana na naijua sana story hiyo.
Na hizi zilikuwa ni tuhuma, sio kwamba yeye alikuwa anahusika na mauaji, lakini yeye alikuwa ni mwenye mamlaka ya kuweza kukemea haya. Leo tunaona kwamba Bwana Heche anatuhumiwa kuhusika na tuhuma za ubadhirifu wa fedha, na waliomtuhumu sio watu wa kupitapita tu, ni watu ambao wanafahamika, akina Sugu, Boni Yai, akina Leonard na wengine ambao wamemtuhumu, ni viongozi ambao wanajulikana. Na labda niambie wewe, kwako Alatanga, Sugu humwamini kiasi gani?
No, hajaja hadharani. Yaani kama amepenyeza hizo habari amekwenda kwa siri sana. Ni tofauti na hiyo dhana inayoongelewa leo ni dhana ya Ufaransa ilipotokea kwamba mke wa mfalme haruhusiwi kutuhumiwa. Yaani hata uongo ukituhumiwa unatakiwa uachie madaraka. Hii ya Tanzania ni tofauti. Hii ya Sugu na kina Lema ni watu wamepeleka taarifa, yaani ni tuhuma ambazo zinaenezwa na wanaharakati ambao wako nje ya mfumo. Kama angekuwa ndani, ndio maana angekuwa Lema amekuja front akasema, jamani, wanachama wa Chadema, makamu mwenyekiti wetu amefanya hili na kwenye kikao tumejadili, tamko ni hili. Hiyo kwa kweli mimi nadhani ingekuwa ni zaidi kabisa, tungeweza kuanza kuwa na mashaka na tungeweza kuanza kushinikiza kwamba hapana, kwa tuhuma hizo ni nzito, ukae kwanza pembeni ili utafiti ufanyike, tupate ushahidi ili uweze kupata haki yako. Yeah.
Gazeti la Mwanahabari leo, habari kubwa, Heche akalia kutikavu Chadema, ni sababu za wizi wa fedha, michango mbalimbali na matumizi mabaya ya madaraka. Watajwa baadhi ya wafanyabiashara kuhusika kumfadhili Heche. Mchome aomba chama kimsimamishe kupisha uchunguzi dhidi yake.
Ndugu mtangazaji, Mchome huyu ndio aliyetaka Chadema ivunjwe. Ni mmoja wa wanaharakati wabaya sana ambao walikuwa wamepandikiza chuki kwa chama kwamba kamati kuu iliyochaguliwa haikuwa halali. Kwa mimi kama vyanzo vya habari hii vingekuwa vinatoka kwenye watu sahihi, wala kusingekuwa na shida. Lakini hii mimi naona kama ni mbinu tu ya kufifisha juhudi za Chadema ambazo sasa wanafanya kazi nzuri sana huko majukwani. Kwa hiyo unaona mbinu mbalimbali za kufifisha hilo zoezi ni kubwa ndani na nje. Kwa hiyo maanake ndani ni wale wanachama ambao wanaona wivu. Kwa mfano, imegundua tu hata alipokwenda Songea juzi, alipovalishwa tu uchifu, kumekuwa tayari ajenda kubwa, kwa nini anavalishwa yeye badala ya Tundu Lissu? Mimi sioni kama kuna sababu. Mimi nilioshuhudia hotuba pamoja na kampeni, hotuba zinazotolewa na elimu inayotolewa kwa wananchi kwa sasa chini ya uongozi wa Heche, ni kama tunafanya vizuri sana, vinginevyo kuwe na hoja nyingine.
Bwana YERIKO Nyerere, kuna hoja nyingine juu ya haya aliyozungumza?
Mimi nasema kwenye siasa ukituhumiwa ni sehemu ya ndoa kubwa sana katika siasa. Hatua ya kwanza huwa ni kukaa pembeni, sio kuwajibishwa. Unakaa pembeni ili kuruhusu uchunguzi. Leo utamchunguza Heche akiwa ndani ya kiti cha umakamu, ni ngumu. Ndio maana Salum Mwalimu sisi tumemuondoa, yaani yeye mwenyewe mpaka leo hajaletewa hata ile mashtaka rasmi zaidi ya mashtaka ya ndani ya vikao. Hajaletewa mashtaka kwamba afikishwe kwenye TAKUKURU au wapi. Lakini tuhuma tu, ile tuhuma tu, ile kutuhumiwa tu kwenye siasa ni doa kubwa, na doa huwa linasafishwa si kwa kunyamaza au kwa kukimbia. Unakaa pembeni, unasema jamani, chama kina mechanism au kina vyombo vya kiuchunguzi au kina vyombo vya kinidhamu, ninaomba chama kinichunguze, na kama hakuna, maanake chama kinisafishe. Ukisafishwa maanake unarudi unaendelea kwenye nafasi yako. Kwani leo sisi Chaumma pale unafikiri Kigaila ndio tumeshampa ukatibu? Kigaila na kaimu, maana yake Salum Mwalimu akibainika kwamba hajatenda kosa atarudi kuendelea na nafasi yake. Kwa hiyo ni wajibu tu wa kisheria wa kawaida. Ukituhumiwa, cha kwanza unatakiwa ujibu hizo tuhuma, ujibu iwe hadharani iwe sirini. Sasa huyu ametuhumiwa na tuhuma ziko hadharani kwenye vyombo vya habari na Kwenye platform mbalimbali kwa watu. Jukumu lake ni kutoka hadharani kukanusha ama kutoka hadharani na kusema chama kinazo vyombo vya kiuchunguzi kitachukua hatua. Bado utakuwa hujavunjika mguu na wala bado utakuwa hujatendewa, hujatenda jambo baya, ni lazima tuhuma zijibiwe. Kwa hiyo ni wajibu wa Heche kutoka hadharani, kwa sababu huu moto hautaisha leo. Huu moto upo na hatumalizi leo leo, tutaendelea tu.
Sasa YERIKO Nyerere, mwanzoni kwamba ulieleza vizuri kwamba vyama hivi, vyama vya siasa vyote si chama cha mtu, ni vyama kwa ajili ya umma na fedha zinazotolewa ni fedha za umma, na tunafahamu kwamba Tanzania tunacho chombo kwa ajili ya kuzuia na kupambana na rushwa ambayo ni TAKUKURU. Upi wajibu wa TAKUKURU katika tuhuma za hivi vyama vyote Chaumma pamoja na Chadema kupitia Bwana Heche?
Bado jambo liko ngazi ya chama, yaani liko ndani ya chama, halijafika kuwashinda Chadema. Bado jambo liko ndani ya chama, na sisi tunachotaka ni uwajibikaji kwanza ndani ya chama, na baada ya hapo kama tulivyofanya Chaumma, sisi tumetumia ngazi zetu za kichama, tumefanikiwa kulimaliza ngazi ya chama.
Lakini kwamba TAKUKURU kazi yao kuchunguza, kwa nini tusivipe vyombo vyenye mamlaka kuweza kuwachunguza badala ya kuchunguza vyama vyenyewe? Kama hivi kunakuwa na figisu figisu, lakini pia kujuana kwingi.
Utaratibu wa kisiasa au wa kivyama na miongozo ya chama na kanuni zake, jambo lolote la kinidhamu au jambo lolote la kijinai ndani ya vyama linaanzia kwanza ndani ya vyama, linapata ufumbuzi ama linakwama, na likionekana lina ujinai mkubwa ndio linahama kwenda kwenye vyombo vya kinchi kwa maana ya TAKUKURU na mambo mengine. Lakini kwa sasa ni ngazi ya chini. Nadhani utaona jana yuko kiongozi wa Chadema amezungumza na ameeleza hata wadau waliotoa hiyo hela, ameeleza, ametaja wadau kabisa. Pesa imechukuliwa South Africa na kuna nyingine imetolewa hapa ya kutolea gari la Lissu bandarini, imeliwa. Aliyekula ni Heche na msaidizi wa Heche, imetajwa vizuri sana. Milioni 100 imetolewa. Ukiondoa zile ambazo alituhumiwa kule ndani, kuna milioni 100 iliyotolewa na mdau kwa ajili ya kukomboa gari la Heche lililopo bandarini. Mpaka tunapozungumza sasa hivi gari la Heche lipo bandarini. Tangu Heche kabla hajakamatwa gari lilikuwa limeshafika bandarini, likawa linatakiwa tu kulipiwa tu ushuru. Mpaka leo liko pale bandarini. Maana yake leo kesho mkienda pale utalikuta pengine mpaka Lissu atoke itakuwa pengine inadaiwa zaidi ya milioni 400. Kwa sababu ilikuwa inadaiwa milioni 60 kipindi kile, limekwenda mdau akatoa milioni 100 kwamba 40 hiyo mtafanyia mambo mengine, watu wameipiga hiyo hela. Aliyepiga hela ni msaidizi wa nani? Msaidizi wa Lissu.
Sasa hili gari kwamba Bwana Yeriko, kwamba hili gari lilikuwa kwa ajili ya Heche mwenyewe na ufisadi unasema kwamba amefanya
Ilikuwa ni gari la Heche lililochangwa na Watanzania, na hiyo michango hiyo, na nikukumbushe, na Chama cha Mapinduzi kilichanga chini ya katibu mkuu wake nani huyu Nchimbi huyu wa makamu wa rais, walichanga shilingi milioni 5 ili kumsaidia Heche apate gari mpya baada ya lile la zamani lililokuwa limeharibiwa na risasi. Heche akapata hela karibu milioni 200 300 hivi, akaagiza gari Japani mpya 0 kilomita, limefika bandarini, linatakiwa lilipiwe ushuru. Kipindi kile wiki ya mwanzo ya mwishoni kabla hajakamatwa, wakawa wanahangaika kupata hela, hii tuendeshe fundraising, hii tuendeshe hiki. Akajitokeza mdau ambayo mdau huyu tena yuko ndani huko kwa Chama cha Mapinduzi, huko huko serikalini huko, akatoa milioni 100 kwamba jamani, milioni 100 hii hapa, kachukueni gari. Na hakutaka kumpa kwa sababu wakati anataka kutoa hakutaka kumpa Lissu direct, aliwatafuta wasaidizi wa Lissu kwamba mwambieni Lissu tunataka tukomboe hii gari. Pesa ikawekwa kwenye akaunti ya msaidizi wa nani? Wa Lissu. Wakati doa wiki inayofuata baada ya ile mchakato, hata kabla hawajaanza kulipia, Lissu akawa ameshakamatwa, yuko mahabusu. Watu wameitafuta hiyo hela mpaka leo hakuna hela hiyo 100, na gari bado liko bandarini. Unaweza ukajiuliza uadilifu wa huyu kiongozi ni wa aina gani?
Sasa Bwana Alatanga anayafahamu haya?
Alatanga anahitaji taarifa, hawezi kuyafahamu. Unajua huwezi kujua kila kitu. Anahitaji taarifa. Alatanga siku akibahatika kuyajua yote ya Heche, atamchukia Heche milele na milele.
Alatanga, taarifa umezipokea?
Na labda nikusaidie, wezi wa michango ya chama sio Heche tu. Lissu ni sehemu ya wezi wa michango hiyo. Wale sisi tunajua vizuri sana.
Alikuwa akichukua hela kwa matajiri huku anzishishi kwenye chama. Basi tunaamua tu kupotezea tu, kwa sababu ila uzuri, kwa sababu tunataka tuvisafishe hivi vyama, tumeshakisafisha cha umma, tunataka tuhamie pale Chadema tusafishe wale makupe wote, watatoka tu.
Alatanga ni miongoni mwa watu ambao wanahitaji kusafishwa kwa sababu huna taarifa.
No.
Alatanga ni mtu mwema huyo, ni mtu mwema huyo, ni kupewa tu taarifa.
Yeye inawezekana mwenyewe anahitaji kusafishwa pia.
Kwa kweli nimeisha kucheka tu haya mambo makubwa haya.
Sasa Alatanga, kwamba wewe upo ndani ya Chadema, ulikuwa kwenye chama chako, sasa hivi umerejea, ulikuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, sasa hivi umerejea Chadema. Na huku Chadema kwamba ili uwe mwanachadema mzuri, uwe mwanaharakati mzuri, lazima uwe na taarifa. Hauwezi ukawa mwanaharakati usiyekuwa na taarifa. Yeriko amekupa taarifa hizo, upo tayari kuweza kuzisambaza taarifa hizi na kuzifanyia kazi taarifa hizi?
No, mimi kitaaluma ni mwanasheria na wajibu wangu sasa ni kufanya utafiti. Utulivu unahitajika sana kwenye mambo makubwa, yanayotamkwa makubwa yote yanahitaji utulivu mkubwa. Ndio maana nasema tuna muda wa kutosha, lakini mimi mpaka sasa ninaona kwamba nasubiri vikao vya chama chetu kianze kutoka taratibu, waanze kama wanaweza sababu wenzetu Chaumma walikaa kikao kabisa, akaonyesha na Spunda akatoa ripoti kabisa hadharani. Kwa hiyo kama vikao vile vitakuja na taarifa sahihi, tutaendelea kushauri namna gani tutaweza kutoka kwenye mkwamo huo. Sasa tuhuma nzito kama mara ya kwanza kutokea kwenye vyama vya siasa, kwenye Chama cha Mapinduzi kumejitokeza tuhuma nyingi sana kwa viongozi wa makatibu wakuu, wenye viti na mawaziri wakubwa wametokea, wengine wameondolewa, wengine wamebaki, wengine maisha yanaendelea, ndio siasa yenyewe. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye focus yetu ibaki kwamba tunataka katiba mpya, tunataka utawala bora ambao pia utapunguza pia migogoro kwenye vyama vyetu, utapunguza pengine nafasi za matajiri kuingilia michakato ya vyama, kwamba sisi tunakupa milioni 10 hizi, hebu kafanye ile, alafu nyuma anakwenda kwa wanachama, bwana, nimempa milioni 10 huyu, pengine wala sio milioni 10, pengine ametoa milioni 1, anasema nimetoa milioni 20. Kwa hiyo hili nadhani kwenye mbinu za kisiasa ziko nyingi, hebu tuendelee kuwa na subira.
Bwana Yeriko Nyerere, ni kushukuru sana kwa kuweza kuwa nasi asubuhi hapa katika kipindi hiki cha Asubuhi ya Moto hapa Matukio Daima.
Asante sana, asante sana hapo Matukio Daima, na nimshukuru sana kaka yangu Nyagawa. Nimefurahi sana kuzungumza na yeye leo.
Asante sana.
Na umempa taarifa.
Na hizi nimempa nusu tu, yako mengine makubwa nikimpa anaweza karudi CCM kesho tu.
Yawezekana Alatanga anahitaji kupokea taarifa zaidi. Bwana Alatanga Nyagawa, upo tayari kupokea taarifa zaidi kutoka kwa Yeriko ili uwe na taarifa za kutosha?
Kwa kweli nadhani pengine uwezo wa kichwa changu kupokea taarifa kwa sasa hautakuwa mkubwa. Hebu wanipe kwanza nafasi, tulie kwanza. Lakini nimefurahi. Niko nafahamu muda mrefu, ni mwanaharakati mzuri. Amesoma katika udongo wa Njombe huu. Kwa hiyo udongo wako una rutuba, ni mtu mzuri. Nadhani tuendelee tu kushauriana, tutafika mahali nchi yetu itakapokuwa na katiba nzuri, tunaweza kurekebisha makosa mengi yanayojitokeza hadharani.
Hakika kwamba udongo wa Njombe una rutuba, lakini wana Njombe wenyewe mliobaki hamhitaji kuendelea kurutubisha udongo huo, mnakataa rutuba ambayo ilikuwapo ambayo Mwenyezi Mungu ameipa akina Yeriko ambao anawapa taarifa. Hata Nganyagawa anakataa taarifa kwa ajili ya kukataa kurutubisha huo. Haya jamani, mimi nawashukuruni sana.
Asante sana, asante sana.
Rafiki yangu Jeni, mambo? Afu siku hizi nakuona huna furaha kabisa toka umemaliza hicho kidato cha nne. Shida ni nini rafiki yangu?
Shogangu Halima, mwenzangu una kazi, mi nahangaika siku zote sina hata ajira shoga yangu. Yaani hata genge lenyewe tu sina.
Na una smartphone kabisa una enjoy, afu unasema kazi huna kweli?
Shoga yangu, nifanyeje mie?
Kuna watu wanaitwa Isadukilo Entrepreneur. Kwani hujawasikia hao?
He?
Isadukilo?
Ni sahihi kabisa. Kampuni ya Isadukilo Entrepreneur inayojishughulisha na uwakala mkuu wa lipa kwa M-Pesa imekufikia. Nafasi zinazohitajika ni wakala wa mauzo na keshia. Sifa za kijana anayehitajika: awe amehitimu kidato cha 4 ama zaidi, awe na miaka kuanzia 18 na kuendelea, awe na simu janja, smartphone na awe Mtanzania mwaminifu, awe na namba ya NIDA ama kitambulisho cha NIDA. Kumbuka, ajira hii ni kwa kijana yeyote ndani ya mikoa yote ya Tanzania. Tuma maombi yako kupitia barua pepe ya isadukilo@gmail.com ama WhatsApp au kupiga simu namba 0757922555 au 0795742927. Pia waweza kufika ofisini kwetu, tupo jengo la Embalasasa mjini Iringa, mkabala na hazina ndogo.
Halima rafiki yangu, hakika Isadukilo amerejesha furaha yangu.
Habari ndo hiyo ndugu yangu. Habari ni Isadukilo Entrepreneur, ajira nje nje, fursa kiganjani mwako.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful, staying is believing place in your heart. Karibu.
Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima, Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi. Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals.